Yes. Leo ni siku nyingine, ni siku ya pili ya mkasa wa kaka yetu anaitwa Elihuruma. Anaitwa Elihuruma, nasi tunazidi kuendelea mbele kwa mbele katika kuyaangalia yale ambayo kaka Eli anashare nasi. Najua tumekwama sehemu ya kwanza, sehemu ambayo Elihuruma, wewe ambaye ukufuatilia ama ndo kwa mara ya kwanza unafuatilia episode 1, Elihuruma alituambia amefanya mpango wa kuelekea Dar es Salaam, lakini imekuwa rahisi kwake Eli kuelekea Dar es Salaam kwa sababu hata kazi pia bosi wake kwa sasa hivi amesema ahamie Dar es Salaam, na pia imekuwa kama ni bahati, naye pia mke wake mpenzi anayempenda kwa moyo wote, baada ya kukamilisha masomo yake ya sekondari na kupata alama ambayo yeye kwa mtazamo wake na kwa utafutaji wa vyuo alama ile anaweza akapata chuo akajiunga, anaweza akapata kozi yoyote au anaweza akapata chuo. Sasa vyuo kumekuwa na utafutaji kwa hapa Kilimanjaro, anasema kwamba alitafutwa kwa wakati huo, akaona ni vyema sana kama anaenda Dar es Salaam pia aende na mke wake, kwa sababu ndio mke wake na anahamia huko, atamtafutia chuo huko huko Dar es Salaam. Ni masomo gani mke wake ambayo anapendelea ama mke wake anapenda kuja kuwa nani? Elihuruma anasema mke wangu mimi anapenda utangazaji, anapenda uandishi wa habari, yani anapenda sana. Anasema natamani siku moja mimi nikae kwenye TV, siku moja mimi nikae kwenye radio, niwe kama Kijumbe Brand anavotangaza. Napenda utangazaji, hii ni shauku yangu mimi, lakini navoona kutimiza ndoto zangu, wewe ndo mwanaume ambaye umekuja kuinua sehemu na kufika sehemu ya ndoto zangu. Mke wangu alikuwa akiniambia maneno haya na kuniambia nakupenda sana mume wangu, kwani wewe ndo mwanaume ambaye umekuja kuniinua mimi, kwa sababu nilikuwa nishakata tamaa kabisa na maisha. Elihuruma anatueleza leo baada ya kufika Dar es Salaam nini kinaendelea. Eli anasema baada ya kufika Dar es Salaam, basi mimi nikafikia sehemu ambayo nimepangiwa. Mimi ni mtu wa gereji, nafanya kazi, lakini pia kazi ambayo sasa hivi nimeipata ni ya kusafiri mikoa mbalimbali na magari haya, kupeleka mzigo, kupeleka hapa, kupeleka hapa. Kwa hiyo kazi ya kukaa gereji muda mrefu sana pia sikai sana. Nikikaa labda wiki moja, labda Ijumaa unakuta safari ishatokea. Tunaambiwa na bosi tupeleke hiki, tupeleke hiki. Hii ndio kazi kubwa ambayo mimi nilikuwa naifanya. Kwa wakati huo pia kipato changu si kikubwa sana, ni kile cha kuwekeza kidogo kidogo. Kwa hiyo nilijibana sana mimi na mke wangu, nikamwambia mke wangu kwa sababu hana kazi za kufanya, ananitegemea mimi. Nikamwambia mke wangu ngoja nipambane kwa miezi kadhaa tupate hata kiasi, tupate ile ada kwa sababu najua chuo kutahitajika gharama fulani fulani. Kweli Mungu ni mwema sana na tunaona anazidi kuibariki ndoa yetu. Mimi kama Elihuruma nimepambana sana sana. Nimepambana sana. Unajua mwanaume sikubali kufeli, kwa sababu mke wangu lazima nihakikishe nakamilisha ndoto zake. Nami kweli Mungu akanibariki nikapata kipato ambacho tulikuwa tumekubaliana, iko katika moja ya chuo ambacho tulienda kuuliza ada zake ziko vipi. Nami nikapambana mpaka kupata awamu ile ya kulipa awamu ya kwanza katika iko chuo. Nami nikaenda tukalipia vizuri ili mke wangu aanze masomo yake kwa lugha ambayo inafahamika, masomo ya journalism, yani masomo ya uandishi wa habari na utangazaji. Nami mke wangu akaanza chuo na alifurahi sana. Alifurahi sana. Kwa wakati huo alikuwa akienda na kurudi nyumbani kwa sababu gharama za kumlipia hostel mimi sina, lakini kikubwa tumepata ile ada. Basi mke wangu akaanza masomo. Mimi naendelea na shughuli zangu, mke wangu anaendelea na masomo yake. Sikuyasikia maneno ya marafiki baadhi waliokuwa wakiniambia kwamba usimsomeshe mwanamke uliyemuoa kwa sababu umeshamuoa, mfungulie biashara. Mimi nikasema mke wangu huyu ni mke wangu. Hata baadhi ya ndugu pia walikuwa wakiniambia, Eli, mwanamke unamsomesha, atakuwa mfungulie biashara, utarudi nyuma kimaendeleo. Mimi nikasema ni vema nimsomeshe mke wangu kwa sababu Tunategemea kupata familia. Sasa kama tukipata watoto lazima wapate mama ambaye pia yuko vizuri. Biashara ina leo na kesho. Biashara inaweza tukafilisika na kichwani kukawa hakuna kitu. Lakini hii plani nyingine hii nayo mwachia mke wangu ni kama urithi na ni kama elimu ndio kila kitu bwana. Mimi basi nikapambana na mke wangu akaendelea kusoma. Nakumbuka mimi napambana naye anapambana. Maisha yakasogea, kipindi kikasogea mbele. Nakumbuka mke wangu alikuwa anafurahi sana na alikuwa anafanya vizuri katika masomo yake hatangu alipojiunga na chuo. Akaniambia, mume wangu, nimepata nafasi ya kwenda field, basi huko field pia nitajaribu kufanya kwa bidii ili wanione pia, huenda ikawa baada ya kukamilisha masomo yangu nikachukuliwa. Mke wangu nikamwambia, mimi ni furaha yangu kuona wewe unapambana, pambana mke wangu, maana maisha ni magumu, nafasi uliyoipata tuitumie vizuri, maana hata hela pia imekuwa ni ngumu sana. Mke wangu alikuwa ni msikivu, alikuwa ananiheshimu, alikuwa ananipenda tangu ameanza masomo, mapenzi yamezidi kwangu. Yaani ni tuko kwenye ndoa, lakini sasa kuna ile ananijali, ni mtu ambaye anasoma huyu lakini ananijali. Ataangalia nimevaa nguo safi, ataangalia nimekula kwa wakati, ataangalia nakwenda kazini muda gani, ataangalia, yani amekuwa akipambana mpaka nikamwambia mke wangu, muda wa kusoma unaupata? Ndiyo, wewe ni mama katika familia, ni mke katika nyumba, lakini pia angalia majukumu ya ndani yasije kawa mengi kuliko masomo. Mke wangu alipambana, alipambana, nakumbuka akaingia diploma, akapambana. Nakumbuka akaniambia, mume wangu, mimi natamani nifike hata degree pia. Nikamwambia kuna shida, tutapambana. Unajua si rahisi kama unavyofikiria haya kwa mwingine. Kupata hela ama kupata ada kwa ajili ya kumsomesha mtu ni rahisi kutokana na kipato. Vipato vinatofautiana. Mimi kazi yangu ni dereva na si muda wote unapata pesa ama muda wote unapata ile trip. Ikitokea trip unakuta ni kiasi fulani cha pesa. Kiasi kile cha pesa kikija, lazima ufikirie kodi, ufikirie pia mnakula nini, hapo hapo ufikirie pia ada. Na kama unavyojua ada za chuo ni gharama sana, ni gharama mno. Kwa hiyo ilikuwa nikipata trip moja, basi nakumbuka kuna kiasi fulani cha kutoa na bakiza hela ndogo tu kwa ajili ya kuzugazuga unga unga mwana ile ya kula tu. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo mimi nilikuwa najitoa kwa mke wangu. Nakumbuka akaenda paka degree, tunapambana. Siku ambayo mke wangu anahitimu ilikuwa ni siku ya furaha sana. Unajua unaweza ukaanza katika harakati za kutimiza ndoto zako, wengi wanakuwa mbali na wewe, wengi wanakukatisha tamaa, wengi wanakuvunja moyo, lakini yasikia haya mimi Eli nakueleza, siku ambayo mke wangu anahitimu, najua kuna yale mapicha yale watu wanakuja kupiga picha. Hakika nilifanya kipati kidogo, marafiki zangu walinipongeza, marafiki zangu walisema jamani, kumbe kitu kimekuja kuwa kikubwa hiki. Tazama, nami nikasema tazama, leo mke wangu anavaa joho, mke wangu anafanya mahafali, tazama anapigwa picha. Unajua ni furaha, ni furaha sana kama anavaa ile joho na kile kikofia. Kwangu mimi napenda tu, nilipenda tu nimuone mke wangu hivyo, nilipenda sana kumuona mke wangu hivyo, nilifurahi sana, yani nimependa tu. Nikamwambia mke wangu nakupenda sana. Yani nikawa na furaha, nikamwambia wow mke wangu, nikamkumbatia kwa nguvu, nikamwambia mke wangu leo ni siku nzuri. Ina maana mke wangu unaenda kuwa kufanya kazi BBC, ina maana mke wangu unakwenda kuwa kama wakina Zuhura Yunus, ina maana mke wangu unakwenda kuwa watangazaji wakubwa, elimu yako ni nzuri. Yani nikasema wow, ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu. Hata mke wangu pia alikuwa akinishukuru, akiniambia asante mume wangu kwa sababu umekuwa chanzo cha mimi kufika hapa nilipofika. Sikuwaza kama kuna siku nitakuja kuwa hapa nilipofika. Mimi Niliyemaliza darasa la saba, niliyeishia darasa la saba, leo nina degree. Hakika Mungu ni mwema. Alipiga hata magoti akasema, Mungu hujaniacha, Mungu upo na mimi. Mungu asante kwa kunipa hii zawadi ya mume bora, mume aliyejua machozi yangu, mume aliyejua kulia kwangu, mume aliyejua kuhangaika na mimi katika teso langu na kuniona kanisani nikiwa naimba na kunipenda na kunioa. Sasa ni mke wake, na sasa nimekuwa zaidi ya mama katika familia, kwani amenipa kitu kilicho bora, kitu ambacho nitasema mbele ya watu na kuongea na kusema kweli, hakika nimepata mume aliye bora na kunipa hiki cha thamani sana. Mke wangu aliongea maneno ya ushindi hata mbele ya marafiki waliofika hapa. Ilikuwa ni siku ya furaha. Nakumbuka ilikuwa ni siku nzuri sana. Lakini taratibu siku zikasogea. Baada ya siku ile kupita, sasa ikawa kazi ajira. Hii fani ni fani ambayo ina changamoto sana za ajira. Kwa wakati huu sijui, labda kwetu sisi tu hatuna connection, labda hatujui tuanzie wapi, lakini kwa sisi tuliona ni fani ambayo ina changamoto sana za ajira. Tulipambana sana, kila sehemu unaokwenda unaambiwa tayari kuna mtu, tayari kuna mtu anayefanya more than, kuna mtu anafanya zaidi, wewe una nini? Sawa, una degree, lakini kuna watu wengine kwenye hizi fani wapo na vipaji, wana elimu na wana vipaji pia na wanafanya sana. Yani kwa hiyo ikawa ni kazi kupata ajira. Lakini hatukukata tamaa. Nami nikamwambia mke wangu usikate tamaa, pambana, pambana. Tukiona sehemu wanatangaza nafasi za kazi, pambana. Na isiwe tu Dar es Salaam, hata mikoani pia, pambana mke wangu. Haya anatueleza Elihuruma. Yes, kijana Elihuruma anazidi kutueleza na kushare nasi kwa kusema kwamba tulipambana sana. Hata mke wangu naye alipambana, alisema mjaribu kuangalia hata kule alikofanya field, bado nafasi imekuwa ngumu kupatikana. Mimi nikawa namtia moyo mke wangu, naomba usikate tamaa kwa sababu una elimu nzuri, bado utapata tu. Utapata. Kuna siku Mungu ataweka fungu lililo lako, nawe utapata nafasi nzuri. Kweli tukazidi kuomba pia, kumwomba Mungu, tukazidi kumtegemea Mungu. Lakini nakumbuka siku moja ilikuwa ni siku yetu tu ambayo iliweza kutufuta machozi. Ilikuwa ni siku moja ambayo mke wangu alikwenda kwenye interview baada ya kuona kuna nafasi ambayo aliambiwa na watu. Unajua tena kuna mtu amemwambia bwana, kuna sehemu bwana unaweza ukaenda ukapata nafasi, kuna chombo kimoja hapa Dar es Salaam, redio moja. Basi mke wangu akaenda kuomba nafasi ya kazi na akafanyiwa interview na hatimaye mke wangu akapata nafasi. Ilikuwa ni bahati, lakini pia ilikuwa ni neema kwetu na tulifurahi sana. Mke wangu tayari akapata kazi katika chombo hiki, ama akapata kazi katika media moja hapa Dar es Salaam, na safari ikaanza. Tangu hapo mke wangu akaanza safari yake sasa. Unajua, nami nilifurahi na mke wangu nikaanza kuona amepangiwa vipindi, na akaniambia mume wangu kuna vipindi nimepangiwa, tayari utaanza kunisikia. Unajua nilifurahi. Nilifurahi. Nami nikaanza kuambia marafiki zangu, jamani mke wangu ni mtangazaji, tumsikilize, tumsikilize. Nami nikiongea hivi basi hata marafiki zangu wakawa wananiambia, jamani mke wako ana sauti nzuri, tumemsikia, tumemsikia. Taarifa zikaanza kuenea mtaani napoishi, huku yule mke wake ni mtangazaji. Ikawa ni sifa, Ikawa ni nzuri kwangu mimi naona. Hata mke wangu pia akawa yuko proud na mimi kuniambia kwa marafiki zake, jamani mume wangu jamani anatumia message munisikilize. Yani unajua hiyo kwamba jamani natangaza sasa hivi mimi ni mtangazaji, mimi ni mtangazaji. Mke wangu alikuwa anaipenda kazi yake, kwa sababu hata ukimsikiliza kwenye vipindi vyake anavyofanya, ni mtu ambaye anapenda anachokifanya, ni mtu ambaye anaenjoy anachokifanya, ni mtu ambaye hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kuipenda kazi yako, kama kupenda unachokifanya, kama kufanya kazi pia unayoipenda. Kuna kupenda unachokifanya na kuna kufanya kazi unayoipenda. Unajua Una enjoy kwa sababu ni kazi ambayo una haja ya mtu kukushurutisha kwamba fanya hivi, kwa nini umechelewa kazini, kwa nini umekuja hivi. Mke wangu kazi yake alikuwa anaipenda na yeye pia alikuwa anapenda anachokifanya. Kwa hiyo kazi yake ilizidi kuwa bora na yeye pia alizidi kuwa bora, alizidi kuwa mpya kila siku. Na taratibu mke wangu alianza kupata jina. Unajua fani hiyo ya utangazaji ni fani ambayo ukifanya kitu kizuri ambacho kinapokelewa kwenye jamii, niseme tu mke wangu ni miongoni mwa watangazaji ambao jamii iliwapokea vizuri. Alipata jina mapema, alipata jina zuri, yani alipata umaarufu kutokana na kazi yake anayoifanya, sauti yake, ubora pia wa kazi yake, weledi wake pia. Kwa hiyo kamfanya apande. Hapa nazungumzia Dar es Salaam katika media. Mke wangu alipanda kidogo jina. Alikuwa na kaumaarufu. Sasa mke wangu nikazidi kupata taarifa kwake. Nakumbuka mke wangu akaniambia kunazo sherehe pia za wafanyakazi ambazo wamekuwa wakifanyiwa party kwa mtu ambaye anafanya kitu kizuri. Mimi mume wake Elihuruma nimekuwa nikishuhudia mke wangu pia akipewa hata zawadi kutokana na kazi yake anavyofanya vizuri katika zile party zile za staff, zile sherehe za staff. Basi mke wangu amekuwa akipewa zawadi ndogo ndogo na miongoni mwa watangazaji wengine katika hii media ambayo mke wangu yeye alikuwa akifanya kazi. Maisha yakasogea, siku zikasogea, mke wangu amekuwa ni mtu mkubwa sana. Lakini wakati siku zinasogea, nakumbuka kuna siku kuna party nyingine ilikuwepo. Mke wangu alikuwa akijiandaa. Leo na mke wangu anajiandaa kweli, anajipamba mwenyewe, yuko bulbul, yuko vizuri. Akaniambia, mume wangu, mimi naenda sehemu kuna party ambayo ni ya wafanyakazi. Nikamwambia mke wangu, mbona hujaniambia? Na siku zote huwa ukiniambia tunaenda wote. Lakini mke wangu akaniambia party hii tuendi na watu wetu, yani ni wafanyakazi tu, mume wangu tumeambiwa twende. Lakini mimi nikasema sawa mke wangu, kwa sababu katika nyakati nyingi zote mke wangu kwenye hizi party lazima twende wote, na zikitokea lazima niambie twende. Nami nikaona labda ni party yao wenyewe wafanyakazi, basi mimi nikawa mpole, nami nikamruhusu mke wangu akaenda taratibu, nami nikatulia nyumbani hii siku. Lakini ni siku ambayo pia kwenye hii party mke wangu alichelewa sana kurudi. Alichelewa sana, na hata nilipokuwa nikimpigia simu, simu yake ilikuwa inaita tu. Simu ya mke wangu ilikuwa inaita tu. Nikamwambia nikasubiri muda ulipofika, mke wangu aliporudi alikuwa amechoka sana. Hata nilipomwambia mbona umechelewa, mbona hivyo umekaa muda mrefu sana, mke wangu akaniambia, mume wangu, yani mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini I'm sorry baby, I'm sorry darling. Unajua mnapokuwepo wafanyakazi, mabosi wenu, mambo yanakuwa ni mengi sana, kinaongeleka hiki, kinaongeleka hiki. Lakini namshukuru Mungu, na mimi nikamwambia nakushukuru Mungu, mke wangu umefika salama. Mimi nilikuwa napata pressure kwa sababu tu hofu yangu, uko wapi? Siku tumepata shida. Huyu ni mke wangu ambaye ni mcha Mungu, ni mke wangu ambaye ana hofu ya Mungu. Hata nyakati nyingine pia kazini kwake nilipokuwa nikiona mabadiliko mengi zaidi ya haya, si tu hii party aliyoenda mwenyewe, yako mengi. Mke wangu wakati mwingine alikuwa anachelewa sana kurudi nyumbani. Wakati mwingine pia alikuwa unaweza kumpigia simu na simu yake inaita tu. Mimi nilikuwa najua kabisa haya ni majukumu ya kazi tu yamezidi, kwa sababu mke wangu ni mwanamke mwenye hofu ya Mungu. Mke wangu ni mwanamke mpole sana, hata kwa kumtazama, si mpole kuongea, hapana. Mpole hata kwenye kumtazama. Ni mwanamke mpole sana, ni mwanamke mcha Mungu. Kwa hiyo kwa hizi sifa mimi napozitafakari na kuziona, naona kabisa mke wangu hii ni ubize wa kazi, hamna cha tofauti. Mke wangu alizidi kuwa na majukumu yake mengi, jina lake lilizidi kuwa kubwa, na mimi kazi yangu ya ugereji, muda wote narudi nyumbani, sometime nimevaa ma overall, nimechafuka. Hiyo ndo kazi yangu. Sasa kwa nyakati zote mke wangu nilikuwa nikimuona kama vile kuna mabadiliko. Nilianza kuona kama kuna mabadiliko. Mabadiliko ambayo mimi nilianza kuyaona Ni pale ambapo mke wangu anaporudi nyumbani amechoka sana. Ndiyo, kazi yake huenda ikawa inamchosha, lakini naongea hivi kama mwanaume. Mimi ni mwanaume. Unajua kuna wakati hata natamani mimi na mke wangu tukae faragha. Yaani huwezi amini, hata tendo la ndoa mke wangu nikimwambia ananiambia amechoka. Amechoka, kazi ni nyingi, amechoka. Mimi nikamwambia mke wangu, unaniambia umechoka, kazi ni nyingi, lakini mimi ni mme wako. Lakini si hayo tu, taratibu hata mke wangu pia alikuwa akiwa proud na mimi. Lakini hata kuna baadhi ya maeneo mke wangu alikuwa anaenda mwenyewe nami akiniambia ni party za staff wenyewe, lakini napokuja kupata taarifa kwa walioenda, kwa wafanyakazi wenzake, baadhi wananiambia mbona kule walienda na waume zao, walienda na watu wao, wakaenda kuenjoy, lakini mimi wakati unakuta aliniacha, ananiambia kwamba anaenda wenyewe. Sasa mke wangu naona kabisa amebadilika. Sehemu nyingi ambazo tulikuwa tukienda pamoja anaenda mwenyewe. Ndiyo, mke wangu sasa hivi ni mtu maarufu, ni mtu mwenye jina kubwa, hata mavazi yake anavaa, mke wangu amekuwa ni mrembo sana, hata vipodozi anavyotumia sasa hivi. Mimi ni ungaunga tu, sina pesa nyingi za kumpa mke wangu mimi kumpendezesha, lakini mimi nafikiria ni kazi tu hii ambayo inampa kupendeza zaidi. Siku zikasogea, nakumbuka mke wangu hata nikamwona na simu ya gharama kubwa, simu ya thamani. Hata nilipomuuliza mke wangu, mbona una simu hii ya bei kubwa? Mke wangu akaniambia, mme wangu, mimi nafanya kazi hii ambayo pia mimi ni maarufu. Unategemea mimi brandi nilionayo na simu niliyokuwa nikitumia mwanzo ambayo ulininunulia wewe haziendani, mme wangu. Yaani kiukweli brandi yangu sasa hivi ni kubwa, nimekuwa ni mtu maarufu sana. Na mme wangu, nimeona nikikusumbua, huninunulie simu hii, itachukua muda mrefu, labda miaka 3 au miaka 2 kutokana na kipato chako. Kwa hiyo simu hii mme wangu, unakuta wakazini ukifanya kazi vizuri unapewa. Ndio maana naimiliki simu kubwa kama hii yenye gharama kubwa. Nikamwambia mke wangu, ina maana huko ofisini ni wewe tu unaifanya kazi vizuri, wengine hakuna ambao wanaweza kapewa simu ya bei kubwa kama ya kwako. Nikamwambia mume wangu, nafikiri kinachokusumbua wewe ni kukubali na kuwa na mapokeo na kazi yangu. Hebu pokea basi. Hebu pokea mume wangu kazi yangu. Hebu ipokee. Hebu kuwa wewe basi mume wangu. Mbona hivyo? Nami nikamsikiliza mke wangu nikamwambia basi huenda ikawa huu ni wivu kutokana na kupenda, na kwa sababu mimi nakupenda ninaona tamaa kwa sababu ninakupenda. Na mke wangu akaniambia huenda ikawa hii pia inachangia. Siku zikasogea, nami nikaa naiambia nafsi yangu, endekawa huu ni wivu kwa sababu nampenda sana mwanamke huyu. Huenda kawa wivu unazidi kwa sababu anazidi kupendeza, anazidi kuwa maarufu, nami wivu unachemka katika moyo wangu. Nami nikasema huenda ikawa kweli huu ni wivu tu, wivu ambao unapiga kelele katika moyo wangu. Lakini safari hii iliendelea, mke wangu akabadilika. Nakumbuka siku moja mke wangu hakurudi nyumbani. Siku hii ilikuwa ni siku ya machozi. Mwanaume ninalia. Unajua, unaweza ukaona mimi labda ni bwege au ni fala napolia, asikwambie mtu. Ukiingia kwenye mapenzi ukampenda mtu, ukamwelewa mtu, mimi huyu mwanamke ni mwanamke aliyekuja kunistopisha mambo mengi kwa sababu nimempenda. Mimi ni dereva, ndio watu wengi wanasemaga madereva ni wahuni, lakini mimi huyu mwanamke alinifanya nimuone yeye tu, yeye tu. Ninampenda eti, ninampenda sana Eli. Mimi kama Elihuruma, mwanamke huyu napomuona naona yuko tofauti na wanawake wote. Nampenda sana, mapenzi yake ni matamu, yaani ni mwanamke ambaye ninampenda sana. Sasa siku hii unaweza ukashangaa unalia, lakini wewe akikupata ni mwanamke ambaye mimi nimejitoa kwake. Siku hii mimi nililia sana. Mke wangu amechelewa kurudi nyumbani na hajarudi kabisa, na simu yake inaita tu, Lakini ilipofika majira kama ya saa 9 saa